Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwetu sisi Tanga, bandari ya Tanga nazungumzia, changamoto kwetu ni fursa. Sasa mara nyingi masuala ya changamoto unajibu kwa sababu watu wanataka kuandika, lakini sisi kwetu changamoto ni fursa. Changamoto kubwa ambayo naweza nikaizungumzia ni zile ambazo ziko nje ya uwezo wa mamlaka, ndo kubwa. Ya kwanza kubwa kabisa ni kitu kinachoitwa non-tariff barrier. Non-tariff barrier, vile vikwazo vya kiforodha. Sisi tunapofanya shughuli zetu za masoko, wenzetu wa upande wa pili kule, akitoka kwenye ile bandari yao kule mpaka boda yetu hakuna sehemu anasimamishwa. Wanatuambia wateja, tunapoulizana nao wanatuambia hivi. Sasa tukipita wenyewe tutajua hivi, lakini wanasema magari yale ya biashara yale, na ndio maana bado kuna watu unakuta wanapita huko, kwa sababu akitoka kule hakuna sehemu anasimamishwa. Sisi kwetu hapa ukiongea na hawa madereva wa matrucks, akitoka hapa anaweza akasimamishwa sio chini ya mara 30 mpaka anafika Arusha. Vikwazo visivyokuwa vya kiforodha. Kwa hili kusimamia usalama ni jambo jema, lakini inapofika kwenye biashara ni jambo jema kuangalia jinsi ya kutengeneza hamasa watu wakavutiwa na hilo soko. Na ndio maana serikali ya awamu ya tano ilipoingia, nakumbuka maelekezo ya kwanza kabisa ya Mheshimiwa Rais, anataka viwepo vituo vitatu tu mpaka unafika Rwanda. Nafikiri mnakumbuka yale maelekezo kwamba sasa sehemu za kupima zile, yani watu barabarani wasimamishe sana, wasimame kwenye maeneo matatu tu badala ya zile mizani nyingi ambazo zilikuwa ziko barabarani. Sasa hicho hicho kinajitokeza pia kwenye maeneo haya, vikwazo visivyo vya kiforodha, NTB, non-tariff barriers. Ukiweka mlinganisho wa kule na wa huku unapata hiyo shida. Na kwa hiyo mtu anaweza akaangalia, mimi nikipita kule rahisi zaidi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kusimama kwa usafiri wa treni kutoka Tanga kwenda Arusha, kwa sababu uzuri wa treni haina hizo NTBs. Ukipakia bewa hapa unakwenda kushusha unakoshushia, hakuna sehemu inaweza ikasimama. Kwa hiyo tunasema utatuzi wa changamoto hii ya vikwazo vya kiforodha ni kukamilishwa kwa miundombinu ya reli kutoka Tanga mpaka Arusha. Ikishakamilika hiyo, bandari ya Tanga imefunguka. Kama unavyosikia, zaidi ya asilimia 90 ya mzigo unapita bandari ya Dar es Salaam. Kwa misingi hiyo, zaidi ya asilimia 90 ya pato la TPA inachangiwa na bandari ya Dar es Salaam. Sasa zinazofuata sasa hizi ndo zinagawanywa kwenye bandari ya Tanga, ya Mtwara, ya Kigoma, ya Ziwa Tanganyika, I mean Ziwa Nyasa na Ziwa Victoria. Sasa sisi bado tuko chini, tunajikongoja, lakini malengo yetu sisi kama inavyotajwa kuwa bandari ya pili kwa ukubwa, Malengo yetu sisi ni angalau siku moja tuwe asilimia 30 kabla awamu ya tano haijafika, lakini tuwe asilimia 30. Na ndio lengo kubwa la mkurugenzi mkuu kwamba hizi bandari nyingine sasa ukiacha Dar es Salaam zichangie sasa asilimia 30 ya pato, lakini sasa hizi utakuta tuko chini ya asilimia 10 wote ukijumlisha kwa pamoja utakuta tuko chini ya asilimia 10. Yaani ukiacha Dar es Salaam wote kwenye mfuko mkubwa utakuta tuko chini ya asilimia 10. Lakini mpango wa mkurugenzi mkuu kwa ninavyomuelewa na vision yake, mara nyingi Anataka hizi bandari nyingine hizi katika kipindi chake angalau zifike kuchangia asilimia 30 ukijumlisha zote. Sasa sisi Tanga mpango wetu, maana huko nafikiri ndio naweza nikajibu vizuri. Mpango wa Tanga sasa kwenye zile asilimia 30 zile ambazo mkurugenzi mkuu ndo vision, sisi tunataka tufike zaidi ya asilimia 20. Na nataka nikwambie tukishachimba hapo, hapo pakishachimbwa hapo, bandari ya Tanga itatoka kwenye uzalishaji wa sasa hivi wa bilioni 20, bilioni 25, bilioni 30 mpaka zaidi ya bilioni 100. Hiyo itakuwa ni shooting ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Lakini gati hizo mbili zikishachimbwa hapo, meli ikaingia, itashuti kutoka kwenye ukusanyaji huo wa bilioni 20, bilioni 25 mpaka zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo utakuta sasa tukifika hapo tutakuwa sio kwamba tunachangia labda asilimia 10, labda pengine tutakuwa tunachangia labda asilimia 20 au 25 au 30.